Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watu wa elimu hii ya mitishamba au elimu ya tiba za mitishamba. Leo tunakuja hapa kuelezea faida za huu mwani katika kutibu maradhi matatu. Faida za mwani katika kutibu maradhi matatu. Ndugu yangu, kama ulikuwa ufahamu mwani, mwani ndiyo huu. Achana ule mwani ambao wa kujifukiza au kutengenezea manyungu machafu, manyungu masafi na kadhalika. Mwani unaoliwa ni huu, unaona huu ndio mwani ambao unaoliwa. Sasa katika mwani huu una faida nyingi sana, lakini miongoni mwa faida za huu mwani, jambo la kwanza ni tiba nzuri sana kwa wale wanababa, tiba nzuri sana za nguvu za kiume. Kama mtu ajihisi ipo legelege, akitumia huu mwani una faida kubwa sana kwake yeye. Kwa mtu ambaye ni legelege atumie mwani itamsaidia sana. Kwa faida ya kwanza ya mwani ni hiyo, unapokunywa mwani katika hali ya kunywa, katika hali ya kuchemsha na ile juisi yake ukawa unainywa, faida ya kwanza kwa mwanababa itamsaidia sana katika kukuza nguvu zake za kiume au kuboresha tendo la ndoa. Hiyo ni faida yake ya kwanza. Faida ya pili kwa mtu ambaye mwenye kunywa mara kwa mara hii mwani, basi itamsaidia sana katika kuboresha afya yake ya akili. Kuna watu ambao kumbukumbu zinapotea, kuna watu ambao ufahamu wao ni mdogo, kila akishika kitu kichwani kinadondoka, kila akihifadhi kitu kinapotea, au akili hana. Basi tumieni sana huu mwani kumchemshia akawa na kunywa, insha Allah itamsaidia sana kwa watu ambao wenye matatizo ya afya ya akili. Lakini tulizungumza pia katika segment yetu ile ya short, tumeleta tena na huku katika miongoni mwa dawa ambayo ni nzuri sana katika matatizo ya afya katika mfumo ambao wa kukosa usingizi. Mtu ambaye hapati usingizi vizuri, basi tumia huu mwani kuchemsha. Chukua huu mwani uchemshe. Mwani tunakusudia hapa ndio huu unaona mbele hapa. Uchukue huu mwani, kisha utapokuwa umeshachukua huu mwani, tumia kuchemsha vizuri kabisa. Baada ya kuchemsha, tumia glasi 2 kwa siku. Asubuhi kunywa glasi moja, usiku kunywa glasi moja. Na mtu mwenye tatizo la afya ya akili, asubuhi anywe glasi moja, usiku glasi moja. Na mtu ambaye ana matatizo ambayo ya kukosa au pungufu wa nguvu za kiume atumie kwa siku glasi moja na usiku glasi moja, insha Allah awe anakunywa hivyo takriban mwezi mmoja mzima mfululizo atumie, ataona mabadiliko mengi sana. Na inapendeza wanakunywa mara kwa mara, mara kwa mara wanakunywa, itamsaidia sana kwa ozako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni faida tatu za mwani. Faida zingine tatu tutazielezea muda si mrefu za mwani dhidi ya magonjwa mengine ambayo ni hatarishi. Na kuomba usisahau kusubscribe. Asante.